Safari ni safari, lakini safari ya kutoka Dar es Salaam Kilwa Kivinje hadi katika kisiwa chenye utajiri mkubwa wa gesi asili ya Songosongo ni safari ya maji, jasho na damu. Ili uweze kusafiri toka Kilwa Kivinje hadi Songosongo, inakulazimu kutembea ndani ya maji ukiwa na mizigo yako umbali wa mita 200. Abiria wengine husafiri kwa kutumia majahazi kwa gharama ya shilingi 5,000, wengine hukodi fiber, chombo kidogo chenye uwezo wa kusafiri kwa mwendo wa kasi majini. Kwa mwendo wa fiber unaweza kutumia nusu saa hadi dakika 45, wakati kwa kutumia majahazi abiria analazimika kukaa ndani ya maji kwa saa 2 hadi 3. Wananchi wa Songosongo na Kilwa Kivinje wanazungumziaje hali hii ya usafiri?
Kukosa kujenga gati inakuwa kama vile uzembe wa viongozi.
Mwenyezi Mungu angejalia kutokea hata mdhamini akaja kutudhaminia kutujengea gati kama walivyojenga pale Songosongo.
Tunataka boti, usemavyo hata kama leo mgonjwa amefika, boti imefika sasa hivi mbio mbio inakimbilia mgonjwa kila Kivinje.
Usafiri wa shida umetajwa kuwa ndio chanzo cha kupanda kwa maisha katika kisiwa hicho, ambapo badala ya vocha kuuzwa kwa shilingi 1,000 huuzwa kwa shilingi 1,200, soda kutoka shilingi 500 hadi shilingi 1,000, bia ikiuzwa kwa shilingi 3,000 badala ya 2,500 na konyagi kubwa ikiuzwa kwa shilingi 10,000. Tayari gati upande wa Songosongo limeshajengwa, tatizo linabaki kuwa gati upande wa Kilwa Kivinje. Na hapo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Masoko, Zablon Bugingo, anaelezea changamoto hiyo ya usafiri.
Swala la ujenzi wa gati pale Kivinje ni muhimu sana, ni hitaji la jamii, kwa sababu kule mna gati, huku mnavua viatu, mnakunja suruali, mnatembea umbali mrefu kutoka huku pwani kwenda ndani ya bahari. Mfumo wa gati ambao unaweza ukajengwa pale Kivinje, gharama yake inakuwa ni kubwa sana, ambayo halmashauri haiwezi kumudu. Na wakati wa uzinduzi wa gati hili lililopo sasa, alikuja waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Simbachawene, na hili ombi alilipokea, akasema anaondoka nalo na ataenda kulifanyia kazi.